Wewe usione hakuna wahubiri wenye hawezi kuja. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kunibariki. Yes. Nimebarikiwa na afya njema. Alafu nimebarikiwa na mke. Bwana asifiwe. Kama kuna adui wangu ndo hata nipigia makofi. Bwana asifiwe. Ninashukuru ile furaha. Wakati mwingine Yakobo aliulizwa na mfalme wa Misri, safari yako imekuwaje? Akaanza kulia moja kwa moja, akaanza kusema imekuwa ya mateso. Bwana asifiwe. Yaani baada ya kufika kwa wafalme, yeye bado anaongea habari za kilio. Wakati mwingine furaha inageuka inakuwa kilio. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati aliambiwa Yusufu hajafa, alisema kwanza wakati alikuwa hajafa ndo alitaka kuzirai. Wakati alikuwa anaambiwa amekufa hakufanyika kitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo furaha inaweza sababisha vitu vikafanyika tofauti. Bwana asifiwe. Nataka kama uko hapa leo usaidike. Bwana asifiwe. Kichwa cha ujumbe kinasema hivi: uwezo wa Mungu juu ya magonjwa ambayo chanzo chake ni urithi wa adhabu toka kwa waliokutangulia. Bwana asifiwe. Kuna uwezo wa Mungu juu ya magonjwa ambayo si magonjwa tu, ni magonjwa ya urithi ambayo wanarithi vizazi kwenda vizazi vingine. Bwana asifiwe. Na kama unalala nitakushangaa. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao kwao kuna roho ya presha, lakini baada ya miaka unapata mpaka wajukuu wake wanakuwa na roho ya presha. Kwa sababu gani? Ni ugonjwa ambao watu wamerithi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Urithi ni kitu kinachoachiliwa kwa mtu ambaye uko na uhusiano wa kihalali na yeye. Bwana asifiwe. Leo tutapata kazi ngumu. Urithi ni kitu ambacho kinapokezwa, Bwana asifiwe, kwa mtu ambaye mnahusiana kihalali kama ndugu yako, mama yako ama babako. Bwana asifiwe. Wacha nijaribu hivi, pengine unaweza nielewa. Jina Jacob na Hera, sawa, ni jina ambalo ni jina tu, lakini kuna apostoli anaweza niita mtumishi wa Mungu Jacob na Hera. Kuna washirika wanaweza niita mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. My family, mama yangu anaweza niita mtoto wangu, alafu mke wangu anaweza sema mume wangu. Kile kinachotofautisha ni usemi ndani ya hilo jina na uhalali. Bwana asifiwe. Acha nijaribu tena. Kile kinachotofautisha ni ukaribu na uhalali gani? Unasema nini? Kama unataka kuona sarakasi, wewe njoo useme nataka kurithi vitu vya Pastor Jacob. Kwa nini? Anakuambia kwa sababu semina zake nilikuwa naenda. Watakwambia kwenye agano hakukuandikwa wenye walienda kwa semina zake ndio watarithi. Waliandikwa watoto wake na mke wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sijui kama unapata na nini. Urithi ni kitu ambacho unapokezwa moja kwa moja kwa mtu ambaye unahusika naye.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba yangu alipokufa alikuwa na manguo nyingi, alikuwa mpambe wa mzee. Sasa ndugu zake wakaja wakasema, hiyo suti hiyo mimi nipewe. Napewa. Unajua kwa sababu gani? Ni damu. Bwana asifiwe. Kuna mzee mwingine akaja, wanahusiana kiukoo, akataka kumuoa mama yangu. Wewe kulitokea vita ambazo hazijatokea tena. Kaambia wewe kwanza uko na usemi gani? Kwa sababu ni kitu gani nataka uone? Unarithi kitu ambacho una uhalali nacho. Mfano, kama kwenu kuna babu yako aliyekutangulia ni mchawi na akakupea jina lake, hata kama huna mandunguru utaanza kuwa na roho tu ya uchawi uchawi. Leo ni kibaya.
Bwana asifiwe. Kama aliyekutangulia anao uwezo wa kushinda vitu, utapata kuna chembe chembe ndani yako ya ushindi. Bwana asifiwe. Ni wangapi hapa ambapo ile shida yenye ilisumbua nyanya yake bado anaisikia katika mwili wake? Kwa kweli hapa hakuna hapa. Bwana asifiwe. Okay, wacha jaribu hivi. Ni wangapi baba yake aliandikwa kazi na akawa anafutwa bila sababu, na yeye ghafla ameandikwa kazi, anapata anayumba kazini, anafutwa bila sababu? Okay, labda ujumbe huu si wewe. Bwana asifiwe. Kilichosumbua Ibrahimu kilimsumbua Isaka, kilichomsumbua Isaka kilimsumbua Yakobo. Unasema nini? Sara alikuwa tasa. Biblia inasema katika uzee wake akampata mtoto mwana Isaka. Angalia, akamuoa mke. Biblia inasema mzuri wa sura. Maandiko anasema mke wa Isaka akawa tasa. Swali linakuja hapa, alikuwa alipokuwa na mke tasa? Bwana asifiwe. Sikiza, mtoto wa Isaka ambaye ni Yakobo anamuoa tena mke tasa. Swali ni kwamba Yakobo walielewana na baba yake wao wake wa aina hii? Bwana asifiwe. Foundation, kilichokutangulia. Bwana asifiwe. My God, hakiondolewi na anointing. Bwana asifiwe. Mpaka tuangalie mahali shida iko. Sasa angalia, inaenda mahali mpaka kule kwingine ndo anaharibu kwa kina Ayubu. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Ni habari za mtu aliyeabudu. Yes. Bwana asifiwe. Ni laana ambayo Ibrahimu alipokea, mbali na kuwa aliongea na Mungu sasa, lakini hiyo laana haikuondoka. Bwana asifiwe sana. Hata kama unaongea na lugha, kuna vitu vingine tunaweza kosa kuenda kabisa. Nani? Ibrahimu, roho ya utasa inabebwa kwa sababu gani? Kisasi cha baba yake, alikuwa anaabudu miungu. Angalia. Okay. Unajua kama hatujasoma scripture ndo mnamuelewi, lakini tutasoma scripture na tutapata kuelewa. Angalia, Yakobo anakuja kuoa msichana. Kwanza, jambo la kwanza anabadilishiwa tayari. Bwana asifiwe. Kinachofuata, mwanamke tasa kabisa, azai, mpaka akamwambia mimi nitajiua usiponipa mtoto. Wewe sijui kama mshapitia shida kama hiyo kwenu. Mke wako anaamka asubuhi alafu amegoma, anakwambia hapaondoki mtu leo. Unamwambia kwa nini? Usiponipa mtoto, usiponipa mtoto. Bwana asifiwe. Amegoma. Anakwambia mzee, mzee, niambie kama unazaa ama huzai, usiponipa mtoto patawaka moto. Na mnaenda hospitali vitu haviwi kabisa. Bwana asifiwe sana. Yakobo sasa akashangaa, jamani, mbona imekuwa lazima yenyewe? Kuna mahali kuna mtu alijibu akasema, wewe si mimi naipeana watoto, ni Mungu. Kwa sababu mama amedinda, anamwambia hapa paka mtoto. Yaani hauwezi fanya chochote paka mtoto. Wao wanasema wanaume ni wabaya, wanaume ndio wabaya. Kama ako na deni la staili hiyo, ndio unaweza enda kuitana tu. Bwana asifiwe sana. Unaweza enda kuitana. Na anaweza pika chakula alafu akaanza kulia. Ukimuuliza nini? Wenzangu wanabeba watoto, mimi ni kama sijaolewa. Lakini kile nakuonyesha ni kwamba kilichosumbua nyanya yako pale mbele kinaweza kukusumbua. Nitakuthibitishia kimaandiko. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Nyakati, Nyakati wa Pili 13 na mstari ule wa 15. Mambo ya Nyakati wa Pili 21 mstari wa 13 mpaka ule wa 15.
Lakini umeiendea njia ya wafalme wa Israeli, ukawaendesha katika uasherati Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, kama walivyofanya nyumba ya Ahabu, Tena umewaua ndugu zako wa nyumba ya baba yako waliokuwa wema kuliko wewe. 14. Tazama, Bwana atawapiga pigo kubwa watu wako na watoto wako na wake zako na mali yako yote. 15. Nawe utakuwa na ugonjwa mkuu kwa maradhi ya matumbo yatakayopokea matumbo yako kwa sababu ya ugonjwa huo siku kwa siku. 16.
Bwana asifiwe. Nafikiri unaona makosa ni mtu mwingine alifanya. Maandiko anasema nitakupiga hata na watoto wako, angalia, na mke wako. Bwana asifiwe sana. Na anasema atampiga pigo la magonjwa ya matumbo. Sijui kama wewe unaposikia tumbo unapata ufahamu gani? Okay. Ngoja turudi. Nimesikia mchungaji hapa ni mwalimu. Tutakubaliana hivi. Mwanamume ana tumbo tatu. Ako na tumbo la chakula, ako na tumbo mdogo na tumbo mkubwa. Mwanamke ako na tumbo nne. Ako na tumbo mdogo, tumbo mkubwa, tumbo la chakula na tumbo la mtoto. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati Mungu anakwama na anaongea kwa habari ya tumbo, ni lazima ujue anaongea kuhusu tumbo gani. Bwana asifiwe. Kile anabana moja kwa moja, anabana tumbo la uzazi. Ndio maana anataja tayari mpaka mke wako. My God, anataja mpaka mke wako. Sikiliza, inatoka hapo inahama na kwa watoto wako. Kitu kinachohama kutoka sehemu moja kwenda nyingine ni kitu tayari cha huo ukoo ambacho kinarithiwa, ni urithi. Aidha ikuwe mali ama ikuwe ni vitu vingine, lakini kitu kinachohama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, hicho ni kitu cha kurithi. Wakinyamaza wanaelewa ama? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine, nataka waandalie hilo neno mengine, kwa sio yote, lakini kuna magonjwa mengine ambayo vyanzo vyake ni uasi wa waliokutangulia. Adabu ya kwanza Mungu huachilia pigo ni ugonjwa. Kama pesa unaweza niomba mimi nikakopa. Kwa sababu pa kulala, kama nina nyumba kubwa nitakwambia tulale tumtukuze Bwana, lakini ugonjwa siwezi kukubebea. Kwa hiyo adabu anaachilia ugonjwa. Amen. Ani mmeboeka tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi wacha tuangalie mstari mwingine kama unabishana. Sawa? Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wake wa 15. Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wake wa 15, alafu atasoma 16, ataruka aende 22, 27, 28, alafu atasoma wa 35.
Tusome. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake.
Itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Mungu wako.
Maagizo ya Mungu wako,
Maagizo ya Mungu wako, Amri zake
amri zake ni kuagiziazo leo.
ni kuagiziacho. Sikiza, ni Mungu ndo anaongea. Itakuwa. Enda kaangalie mstari wa kwanza mlango ule ule. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wenu na kufanya na kutii na kufanya sawasawa, ndipo mtakapobarikiwa mjini, mashambani. Hizo ni baraka. Sasa angalia, hiyo ni laana ya watu ambao wamekosa kutii. Maandiko yanasema lakini itakuwa msipoisikia na kufata.
Hebu soma ule wa 16. Inasema nini?
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Ngoja. Utalaniwa mjini, utalaniwa na mashambani. Tupatane mahali fulani kesho, alafu wewe ukifika kesho usiongee na usiende, ni dhambi. Kwa hiyo dhambi ni kukosa kufanya kile ambacho umeambiwa, ni dhambi. Kwa hiyo kama ulidanganya mke wako jana, tayari ni dhambi. Wewe unatarajia uwe mtu ndio watu waseme ni dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanzo waliambiwa mtabarikiwa mashambani na mjini, lakini kwa vile hamkutii, sasa sikiza, unalaniwa huko mjini na mashambani. Swali linakuja tena, kuna watu ambao wanakaa Mombasa hii, kuna wakamoto, wanarudi nyumbani, akifika nyumbani ndo hata ile trouser yenye alienda nayo kiwa trouser anakaa tena kwa kinyasa, mpata anachunga ng'ombe, anakata makaa, yani ndo ameharibika kabisa. Hiyo ina ishara hii, kuna laana mjini na laana mashambani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe unaweza taka waombewe mpaka watu wakukinyage hivi juu, lakini ni kitu ambacho kipo. Bwana asifiwe sana. Endelea mama.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, utalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Achana na huo mstari. Tusiende kwa mambo ya kula, sija akasema ni mambo ya baraka. Nenda mstari 20.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya
Ngoja. Ngoja. Utalaniwa uzao wa tumbo lako. Mtoto wa Kaini wa kwanza anaitwa nani? Wewe si Abel. Abel ni brother yake Kaini. Mtoto wa Kaini wa kwanza. Alafu nitajie paka kizazi cha nne cha Kaini kama kinatajwa katika Biblia. Unajua ni kwa sababu gani? Wametoka katika tumbo la laana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yeyote ambaye wazazi wake waliasi anakaa chini ya uasi. Wewe labda unasema mama yangu, baba yangu analewa, huyu hamjui Mungu, mimi ndo namjua Mungu, mimi ndo mpindua meza. Hapana, kinachokula baba yako usipojua namna ya kukibadilisha kitakula mpaka wajukuu. Bwana asifiwe sana. Hapana, usilale. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes. Endelea mstari 22. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Sijui kama ushasikia watu wanasema, huu ugonjwa huu ni wetu. Hata mamangu aliugua huu akafa. Hata mjomba wangu alikatwa mguu. Na mimi nami nimeanzwa na hali ile ile. Ndugu za baba yangu wote walikufa na accident. Ni nini kinachoonekana pale? Laana. Okay. Nimekaa na Wakikuyu. Au kama uko Mkikuyu uko hapa utanisamehe. Sababu nimekaa nao na wameniambia vitu nyingi. Kusudi la kukaa na Wakikuyu ni kitu moja. Nilitaka strategy za nani? Za kutafuta maisha. Wale wana akili yenye ilitoka mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini unaweza pata huyu babu huyu analewa. Wanalewa mpaka vitukuu. Ana makaratasi yote, amesoma shule zote. Lakini hapo wewe nenda, sijui kama ushajua kama nani kule Central ndo pombe inaua watu dunia Kenya nzima. Sijui wewe kama ushai. Unajua shida ni kwamba nahubiri peke yangu leo. Bwana asifiwe. Sijui kama ushafikiria, sijui kama ushafanya research. Ni Waluhya wanakunywa pombe bwana. Lakini angalia mahali pombe inaua watu Central. Bwana asifiwe. Ni nini kinachofanyika? Ni nini kinachofanyika?
Tulizeni hao watoto wasitumiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni nini kinachofanyika?
Oh yes.
Ni kitu cha kiroho.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuwa umeokoka unapiga haleluya, lakini kama your DNA iko na kacheni, unapata huo mtu anakuwa kanisani mzuri, oh, anampenda Mungu, ghafla amekunywa.
Uh-huh. Kauko. Kabisa.
Okay, kuna mchungaji mwingine sitamtaja jina, nilimwombea wokovu hapa hapa Kefu, anahubiri, acha tu, anahubiri mpaka unafungua tena mstari unaangalia amesemaje, lakini amalizi wiki mbili kama hajanywa.
Uh-huh. Fire. Eh, wow.
Na akasema ndio udhaifu. Kaambia usi udhaifu, ni kitu cha kurithi.
Ng'oa vunja hiyo.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo haiwezi kukupinga kufanya kazi zako, lakini kuna mahali inatokea tu inasema ni sisi.
Ni sisi tuko hapa.
Bwana asifiwe. Kama wewe kwenu watu ni wakuoa wake wengi, utakaa unapiga haleluya, lakini baadaye ukiangaliwa angaliwa vizuri, unaweza kuwa uko na wanawake kama wanne wa pale kando kando. Ni kitu kinachosema ni sisi. Kwa hiyo mtu kama huyo mnaweza mlaumu, mkamtenga, mkamfukuza, lakini kinachomuumiza ni kile ambacho anarithi.
Yes. Oh yes. Uh-huh.
Sema kwa jina la Yesu, kila roho iliyotumwa ya ukoo inifate kwa jina la Yesu, ninakata mawasiliano nazo kwa jina la Yesu. Ni kitu ambacho unaweza ombea miaka 10 na haki.
Lakini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Huu ujumbe kama ukijua vile Mungu amenipea huu ujumbe kwa staili nyingine.
Yeah.
Mimi leo nilikuwa niko na kitu.
Preach it.
Yaani leo nilikuwa niko na kitu cha kufunga mwaka, nikwambie maneno, lakini ukijua jana tulikuwa tumekaa huko, kamwambia my wife, unajua ile kitu imehappen. Kanambia sijui. Kaambia sina kitu cha kujua. Akanambia ukilala Mungu atakwambia. Sasa sikumjibu, sije tukakwazana. Nikilala. Nikakaa nikapanga message nzuri. Sasa kile kimefanyika kufika saa 6. Kwanza ikaenda online nikaangalia Apostle Teresia kama yuko. Kaangalia inaniambia imekuwa hapo sasa hivi. Nikaachana naye. Huwa nachunguzana. Katulia, nikaingia kwa maombi. Hiki kitu Mungu ameniongelesha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kula tu. Hata mimi kinanisaidia mwana.
Amina.
Siongee na nyinyi kama washirika, naongea na nyinyi kama watumishi wa Mungu. Hii ni kitu ambacho lazima ukuwe nacho makini.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anza kuangalia.
Yes.
Unajua Kristo ni wazuri, hawapendi kusema kwamba kuna shida yenye ilisumbua nyanya yao. Lakini ukienda ukiangalia, Apostle ndo najua huwezi sema, lakini unajua kuna watu wanakuambia wajua hata kule kwetu.
Yes.
Na sasa wako hapa amenyamaza ndi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna adabu ambayo inatokana na kutotii.
Yes. Preach it.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama watu wa kwenu ndo hawatii, wewe utajipata uko na chembe chembe tu.
Uh-huh. Oh my God.
Kaangalie kwa boma ambayo ina laana fulani kama ya kutafuta pesa hivi. Utapata kuna watu wamesoma wako na madigrii, lakini wote wamepotea mangweni. Kwa sababu gani? Maagano yanasema pesa isiwahi kukaa hapa.
Pesa.
Nikusaidie.
Yes.
Kile kilichotoa mwenzako kazini na ukapewa hiyo nafasi, usipokuwa makini kinakutoa na wewe.
Yes.
Kwa sababu gani? Si kwamba alitoka tu, kuna kitu ambacho kimemfanya atolewe.
Kile kitu kinaishi katika kile kitu.